Ni bora ni beti kuliko nikatoe nile na watu ambao baadaye nikiwa sina sitawaona.
Siwezi nikadate na mtu ambaye anafanya biashara haramu au anapata hela haramu, kwa sababu ninaamini akiingia kwenye matatizo yeye, na mimi naweza nikaingia kwenye matatizo tukaenda wote.
Si nimeweka 20 nimeshinda milioni 2. Ah we. Yaani unaanza kwanza kutanua itagenzi. Kubeti ni halali, sio dhambi. Kwa hiyo nikipata nimebeti nikapata hela yangu, naenda kutoa zaka na hiyo hiyo hela.
Kubeti, lakini ukabeti ile kiuhalali na hela yako ni sawa. Lakini kuenda kukopa ili uje ubeti.
Mtu ambaye ameweka hela hapa sasa hivi akabeti, labda amechukua milioni 2 akabetia, alafu ile ni hela yake tu ya matumizi ya kawaida. Na mtu ambaye ametoa milioni 2 akaenda kufanya Dorime Club, nani bora? Mfano labda mimi nitaje iligo ambao naweza nikachukua hiyo milioni 10 kubeti. Kwenye kujiuza, umeshafanikiwa, umeshapata biashara, umefungua maduka, umemjengea mama yako, bado unaendelea kujiuza. Why?
Kuna baadhi ya wanaume pia wanajiuza au wanapenda wanawake wenye pesa kama sehemu ya.
Ladies and gentlemen, bana, niwakaribishe tena ndani ya Beyond Therapy Podcast. Na leo bana, I have a big surprise and I'm very excited to bring to you my special guests all the way from Arusha, CEOs, hustlers, watu ambao wametoboa. Nikisema CEOs ni CEOs kweli, maybe utawaelewa mbeleni. Leo tunazungumza bwana, unajua sasa hivi kuna hii kitu watu wanasema illegal money, illegal business. Wengine wanasema bana wewe fanya kazi, pesa sio haramu au vijana wengi sasa hivi wametoka kwenye hustle za kawaida, za kutafuta namna, kutafuta pesa kwa namna ya kawaida. Ile namna ya kawaida, nikisema namna ya kawaida inamaanisha kwamba kufanya kazi na kupata pesa, kipato chako halali. Wametafuta shortcuts za maisha ili kupata nini? Vipato. Niko hapa kudiscuss hiko na CEOs. Bana, mimi naitwa Philip Papa Jera Junior. Kwa hisani ya watu wa Laveta ambao wametupa venue, niwakaribishe wageni wangu. Nianzie kwa my brother Ali.
Yo, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Ali.
Yes.
Ali Hussein kutokea Tanzalux Safaris, kampuni mpya.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi leo kuja kupata wasaa mzuri wa kuzungumza na wenzangu vijana ambao hatupo hapa, lakini I hope kwamba watapata nao nafasi ya kutuona kupitia mitandao na wataelewa tutakachokiongea leo.
Yes.
So naomba niulize swali direct la kuhusiana na hiyo mada ambayo umeileta leo ya hii hela ambazo watu wanazipata kwa urahisi zaidi, na mimi niko tayari kujibu.
Sawa. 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 Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Madam, karibu watu wakutambue, what you do, who are you? Ali pale ni CEO. Hajataka tu kusema hapendi hyping. Ni CEO. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Esther Tarimo, ni mfanyabiashara, najihusisha na biashara ya vipodozi, Renewing Beauty.
Yes. Yes.
Nashukuru sana kujumuika na nyie leo hapa. Nimekuwa nikiwafuatilia, mnafanya kazi nzuri sana, nawapongeza sana kwa hilo. Nashukuruni sana.
Karibu. Madam Tarimo.
Niulize swali lolote, nipo tayari kujibu.
Okay. Sawa. Karibu to the Beyond Therapy Podcast na mjisikie uhuru sana. And sisi tuna desturi moja hapa kabla tujaanza kipindi, you tell a joke. Tuanzie kwako. Tell a joke ulivyoamka today, anything, tell a joke. Feel comfortable. Amecheka. Ali, karibu my brother. Tupe joke moja kwanza. To relax tension.
Joke ya leo ama?
Joke ya leo. Tupe joke ya leo.
Of course leo nimeamka kuchelewa kidogo.
Yeah.
Nimechelewa kuamka. Mimi my expectation kama siku zote kama kawaida yangu huwa nategemea ikifika saa 12 na kuwa tayari nimeshashtuka, lakini leo suddenly nimeamka a little bit late. Ilikuwa mida ya saa Saa 4 kasoro, and I was like, okay, ngoja nimpigie Roni kwa sababu tulikubaliana tuamke mapema ili tujiandae tufike kwenye hii podcast mapema, lakini bahati mbaya nimeamka kwa kuchelewa, ila nimejitahidi kukurupuka na kuwahi kufika hapa kwa wakati.
Yes, thank you brother. Sitatetea illegal money. Ila kwa upande wangu mimi, kama nina uwezo wa kupata 10 million ndani ya dakika 5, nitaichukua. Kwako wewe, ni bora upate milioni 10 ndani ya dakika 10 ama milioni 10 ndani ya miaka 10? What is best, madam?
Kwangu mimi inategemeana kwanza hiyo milioni 10 naipata kwa njia gani.
Sawa, kwa njia gani?
Ndio.
Okay.
Kama ni njia halali nipo tayari, lakini kama sio njia halali ni bora nisubirie ndani ya miaka 10 ili niweze kupata hiyo milioni 10 ndani ya miaka 10 kuliko nipate milioni 10 kwa haraka alafu initoe labda kwenye kusudi au kwenye nini niseme, kwenye structure yangu ya kumpendeza Mungu.
Sawa. Sawa, sawa. Kazi inaanzia hapo sasa. Anyway, brother Ali, naomba nisikie kutoka kwako. Ni kipi bora? Upate milioni 10 ndani ya dakika 10 au milioni 10 baada ya miaka 10?
Ni kipi bora? Mimi naona bora kupata hiyo milioni 10 ndani ya muda mfupi, lakini kwa njia sahihi.
Kwa njia sahihi.
Kwa njia sahihi, isiwe illegal, kwa sababu illegal ukiachana tu na sheria tu za nchi, za serikali, pia kuna Mungu ujue ndo kitu namba nani, ndo chanzo namba moja cha kukiogopa Mungu kwanza. So kama ni issue ya illegal, sitaki, nitasubiri ya milioni 10 ya miaka 10.
Mimi naomba nichague upande wangu. Mimi leo niache tu niende na illegal money. Niacheni tu. Kwa nini nichague milioni 10 sasa hivi? Tuwe tu wa kweli. Ikitokea chance, tuwe wa kweli. Ikitokea chance sasa hivi bwana kuna milioni 10 mezani hapa na dakika 10. Most people tutaichukua.
Of course.
Ndio, lakini si kwa nini watu wanamweka Mungu hapo kwamba ikimpendeza Mungu, I don't really think, lakini deep down kuna watu tunachukua hela za illegal lakini tuna kwa nini? Yaani najaribu ku get it soft.
Illegal ambayo unaizungumzia ni ipi? Yani inategemea na illegal yenyewe sasa ni ipi hiyo?
Sawa. Nazungumzia illegal ya no matter the way utakavyotumia njia yote kupata hiyo hela.
Mfano labda mimi nitaje illegal ambayo naweza nikachukua hiyo milioni 10. Kubeti.
Kubeti.
Hiyo nachukua.
Hivi Ali, kubeti ni dhambi? Sio dhambi. Hebu tuanzie hapo labda.
Kwa mtazamo wangu, sawa, sio dhambi.
Kwa mtazamo wako. Sio dhambi.
Kwa nini? Zamani ilikuwa inaonekanaga hivyo, sababu hichi kitu kilikuwa kijawa popular. Lakini sasa hivi kubeti imekuwa sasa ni kitu ambacho ni official. Na watu wengi sana wanabeti, na kuwakuta wanaume ambao wabeti ni wachache sana, wenye hela na wasiokuwa na hela. Watu wote wanabeti sasa hivi, asilimia kubwa sana. Kwa sababu sasa imeshakuwa ndo hela ya halali ambayo haumbuguzi mtu yoyote yule. Haumbuguzi mtu yoyote wala umuumizi mtu yoyote, unajiumiza wewe mwenyewe na hela yako. Wewe ndo umeamua mimi na akiba yangu milioni 1 au milioni 10 na ibetia yote, au nachukua kiasi fulani na betia, ni wewe. Ukishindwa kupata kile ulichokibetia utaumia wewe, aumiagi mtu mwingine.
Kweli, kweli.
Lakini ukitoa, mbaya ya beti ni pale ambapo utatoa hela ambayo sio ya kwako, ni ya mtu umetoa, labda wewe tuseme labda wewe ni mtoto unaishi na wazazi, sawa, alafu ukachukua hela ya baba au ya mama ukaenda kubetia kwa kudhani kwamba labda ile hela inaweza ikakusaidia, alafu mwisho wa siku ikawa ndivyo sivyo.
Yes.
Sasa hapo tayari unakuwa umeshaingia sasa kinyume, na sio kwamba hata beti zinaruhusu kufanya, ndio maana unaambiwa ukibeti kuwa na akili. So unatoa hela yako ya matatizo au hela yako ya biashara, alafu unaenda kubeti. Toa, una hela zako zile tu za kutumia za kawaida, kwa sababu kwani mtu ambaye ameweka hela hapa sasa hivi akabeti, labda amechukua milioni 2 akabetia, alafu ile ni hela yake tu ya matumizi ya kawaida, na mtu ambaye ametoa milioni 2 akaenda kufanya Dorime Club, nani bora? Si wote wako sawa?
Nani bora madam?
Kwangu mimi naona bora yule bora ambaye amechukua hela yake akaenda kubetia.
Okay. Kwa hiyo umekubaliana naye kwamba betting is
Kwa upande mwingine sasa spiritually,
Be free. Yani be free kutoa opinion.
okay, spiritually,
Wala usimwaze Ali. Ali niachie mimi.
okay,
Usimwaze Ali. Toa tu opinion yako.
tuongee spiritually, naona kama sio kitu kizuri.
Sawa. Kwa nini? Lakini ukiongelea okay, spiritually how? Nieleweshe kabisa. Hii nijue na deal na wewe kivipi?
Hebu ngoja kwanza, kamari na kubeti ni vitu vinavyofanana.
Kamari ni terminology nyingine ya betting.
Ah, okay.
Yes. Yaani kamari ni uwanda mzima. Betting iko ndani ya kamari, si ndio brother Ali?
Ah, okay.
Iko ndani ya kamari.
Yes.
Kwangu mimi betting naona ni sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Yes.
Kwa hiyo kwako betting ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Can you prove that? We want to prove. Yaani we want to prove. Na ukisema hivyo basi, ukisema hivyo it means hata na pesa ambayo unaipata out of betting, it's illegal money.
Labda niweke hivi.
Yes.
Labda niweke hivi kukazia point ya Ali. Kubeti lakini ukabeti ile kiuhalali na hela yako ni sawa. Lakini kuenda kukopa ili uje ubeti ndo sio sawa.
Ndo sio sawa.
Maana kuna watu nadhani umeshasikiaga kuna kesi za watu kwenda kuchukua mikopo, wanaenda wanabeti, wengine hadi wanauana. Hiyo ndo sio kitu kizuri. Lakini kama unaweza kubeti kwa hela yako mwenyewe ambayo iko ndani ya bajeti yako wewe mwenyewe, hiyo ni sawa. Naweza nikaiweka hivyo.
Kwa umechagua wapi? Unampinga Ali kwamba it's illegal, haitakiwi na ni dhambi, ama inafaa kwa sababu ukitumia vizuri?
Simpingi Ali, niko naye, lakini ni 50-50.
Chagua upande wako. Chagua upande wako.
Ndo maana nimeweka hapo nikasema kama unabeti na hela ambayo ni ya kwako wewe mwenyewe haitokustress, sio dhambi.
Sio dhambi.
Lakini kama unaenda kukopa ili uje ubeti, baadaye labda ujikute unaingia kwenye matatizo na watu wengine, hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. Ali, milioni 2 yangu imekuja milioni 15. Nikaenda kanisani nikatoa zaka. Hiyo imekaaje? Nimebeti, nimepata faida yangu bana. Hii ndio kazi yangu, namzungumzia mtu kama Sativa hapo. Nimepata hela kibunda yangu ya milioni 10, kesho Jumapili naenda kanisani kutoa zaka. Lakini tunajua deep down wanakataza. Hiyo imekaaje my brother?
Unajua kuna, ngoja nikwambie. Unajua kuna maisha ya zamani na maisha ya sasa. Sawa. Kuna maisha ya zamani na maisha ya sasa. Maisha ya zamani ilikuwa kweli betting ilikuwa dhambi ilivyokuwa inaonekana, labda sijui kwa ajili ya maandiko, mimi sijui, mimi sijasoma sana dini, lakini labda kwa ajili ya maandiko ilikuwa. Lakini sasa hivi mimi kwa mwenendo wa maisha ambao tunaishi sisi ambao labda wanatuita Gen Z, kubeti ni halali, sio dhambi. Kwa hiyo nikipata nimebeti nikapata hela yangu, naenda kutoa zaka na hiyo hiyo hela. Kwa sababu gani? Mfano sasa tu hata wewe nikuulize tu swali rahisi. Unajua wanadamu, si ndio?
Ndio.
Wanadamu unawajua vizuri.
Ndio baba.
Wewe ni mkubwa, umeishi na watu wengi, sawa eh? Ukichukua hiyo milioni 2 sasa hivi ukaenda SS pale ama ukaenda The Hub, sawa?
Sawa.
Kwa vyovyote vile hauwezi ukatumia milioni 2 ukiwa mwenyewe. Yaani huwezi, hata ufanye wewe unaweza ukafanya dorime ukachukua Hennessy 2 ukanywa mwenyewe ukamaliza.
Uwezi.
Si utaanguka hapo au utaanguka hapo?
Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Huwezi, si ndio? Kwa hiyo ile milioni 2 lazima utakuwa na watu. Yaani lazima kuna either pale kuna masela, ukiamua kuwa na masela, ukiamua kuwa na wasichana wako madem, ni wewe sasa. Lakini ile hela kumbuka unatumia na watu, na wale wanakuja kwa sababu unayo. Sawa? Lakini wakati huo huo unayo hiyo milioni 2 unatumia nao. Ile hela siku ukija kuwa hauna, hao watu hautawaona. Ni bora ni beti iishe. Yaani nijue nimebeti hiyo milioni 2 sina hela.
Waambie.
Umesikia mkuu? Ni bora ni beti kuliko nikatoe nile na watu ambao baadaye nikiwa sina sitawaona.
Ndio maana kubeti sio dhambi. Kwenda kuitumia milioni 2 club na watu ambao baadaye ukiwa huna hawakuthamini ni dhambi.
Kwa nini pesa haramu inavutia? Eti Ali.
Inavutia pesa haramu kwa sababu moja. Unajua kwanza pesa haramu ukiipata ina raha yake. Yaani pesa ya kuipamba, pesa haramu inamfanyaga mtu unakuwa hauna uchungu. Wewe mimi mbona mimi si nimesha beti nikashinda? Ambao ndo wanaita pesa haramu. Yaani ukishinda kuna kale ka hali fulani unajisikia. Yaani kuna raha. Si nimeweka 20 nimeshinda milioni 2. We. Yaani unaanza kwanza kutanua. Unaona, unatanua, yani kuna raha fulani lakini hela ya kuipamba umefight kuipata hiyo milioni 2. Kuimaliza kirahisi ya sei kidogo inakuwa unaiheshimu kwa sababu unajua njia ulizotumia.
Yes.
Lakini nimeamka asubuhi nikasema naipa Man U hapa na naua Chelsea nampa huyu. Alafu milioni 2 hapa. Umepigiwa simu hapo na mama na shida ya laki. Umetuma.
Na hata uifikirii.
Au ufikiri lakini ipambanie milioni 2. Umepigiwa simu, sina hela. Na unayo. Lakini unajua jinsi ulivyoipata, umehaso. Lakini hela ambayo haujahaso, kwani hata watoto wa matajiri.
Kweli.
Kwani hata watoto wa matajiri hata ukiangalia lifestyle yao wanaishije? Yaani kwa sababu hawajawahi kuteseka, wameikuta hela nyumbani.
Baba si anayo.
Anaspendi anavyotaka yeye.
Kweli.
Anaspendi anavyotaka asilimia kubwa, japo wako watoto wa matajiri ambao wanajielewa, lakini kwa asilimia kubwa wao sio kwamba hawajielewi, ila wana misuse hela.
Sawa.
Na ndio hivyo hivyo sasa hela haramu ilivyo. Kwa hata hiyo wazazi ni hela halali, lakini pia unaitumia kama haramu.
Kama haramu. Madam, would you date someone who makes illegal money?
Hapana.
Would you date someone unajua kabisa, you deep down unajua, you know this person is making illegal money. Would you date him?
No.
Why?
Kwa sababu ninajua ikitokea amepata shida. Yaani ikitokea amepata shida, hiyo shida itakuja hadi kwangu. Ndio. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Kama ipi?
Kama ni usumesema illegal money. Kama ni illegal inaweza ikatokea kutokana na kwamba anafanya vitu ambavyo sio vizuri labda kisheria. Inaweza ikatokea amekamatwa. Na mimi lazima nitaingia kwenye hilo sakata.
Lakini pesa zake si za kwake.
Tunaweza tukaingia wote kwenye hilo sakata kwa sababu tuna ushahidi
Sasa ndio maana ya upendo.
mzuri wa msanii mmoja ambaye mwanaume ambaye alikuwa kidogo naye alikuwa kwenye hizo issue za illegal money. Yule mwanamke naye alipata shida, mwanaume alivyofungwa na mwanamke naye alikuja akachukuliwa akafungwa.
Okay.
Kwa hapo nataka kusema nini? Siwezi nikadate na mtu ambaye anafanya biashara haramu au anapata hela haramu, kwa sababu ninaamini akiingia kwenye matatizo yeye, na mimi naweza nikaingia kwenye matatizo tukaenda wote polisi, au nikapata matatizo kihisia. Ile hali ya kunyong'onyea kwamba labda mpenzi wangu amekamatwa hivyo. Kwa ili kujilinda mimi mwenyewe kiakili na kimwili na kiroho, siwezi kudate mtu ambaye anatumia njia haramu kupata fedha.
Okay. Brother Ali,
Naam.
unafikiri umaskini ndio unawasukuma watu kufanya biashara haramu na pesa haramu na kuacha njia sahihi za kutengeneza kipato na kazi? Ama umaskini una influence gani hapo?
Hapana, sio kweli kwamba umaskini ndo unamsukuma mtu mpaka kufanya biashara haramu. Kinachomsukuma mtu mpaka kufanya biashara haramu kwanza ni kukosa hofu ya Mungu. Hauwezi kuwa na hofu ya Mungu afu ukafanya biashara haramu. Kwa sababu kama una hofu ya Mungu na unamwamini Mungu na unamuomba Mungu, hautafanya biashara haramu, utafanya biashara halali kwa sababu Mungu atakupa kile unachokiomba.
Lakini Mungu hajai, mimi sijui jamani, sijui niweke vipi. Lakini mimi sijai kuona sehemu ambayo Mungu amekataza usifanye biashara haramu. Na anayetaka kunijaja aje anionyeshe kabisa wapi Mungu amesema. Yaani kuna vitu ambavyo yaani kuna vitu ambavyo Mungu ameweka bayana, usiue, usiibe. Hao hali hiyo imekaje babao?
Biashara haramu unayozungumzia ni ipi hapo? Kwa Sababu kuna biashara haramu nyingine zina hata kabla Mungu hajasema, wewe mwenyewe tu unaona jamani hichi kitu siwezi kufanya.
Okay, point yangu Brother Ali ndio.
Mfano, wewe unaweza kufanya biashara zilizokuwa anafanya P Diddy ambazo leo zimemweka ndani. Mfano tu.
Karibu The Sun of Africa, jukwaa pekee linaloangazia sauti, mawazo na vitendo vya kizazi kipya barani Afrika katika kuchochea maendeleo endelevu. Katika dunia inayobadilika kwa kasi, Afrika inabaki katika nafasi muhimu ya kuamua mustakabali wake. Kupitia jukwaa hili la The Sun of Africa, tunawaleta pamoja viongozi wa fikira, wabunifu, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kujadili namna ambavyo Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla inaweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Ndani ya jukwaa hili tutaangazia pia vipaumbele vya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2050 vilivyo sambamba na ufanikishwaji wa sera ya maendeleo Afrika ifikapo 2063, yani AU 2063. The Sun of Africa sio tu jukwaa la mazungumzo, bali ni mwamko. Ni nafasi ya vijana kusikika, kushirikishwa na kupewa mwelekeo wa namna ambavyo wanavyoweza kuwa sehemu ya suluhisho katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kimazingira. Huu ndio wakati wa Afrika kusimama na huu ndio wakati wa kizazi kipya kuchukua nafasi yake. Jiunge nasi katika The Sun of Africa, sauti ya matumaini, ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa Afrika bora. Kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok, iaamediatz.
Ndani. Mfano tu.
Hapana.
Hauwezi, si ndio? Kwa hata vitu vingine usijiulize kwamba Mungu aliandika wapi. Jiulize wewe unaweza kufanya, kwa sababu wewe na nafsi yako, Mungu anawasiliana na nafsi yako. Kwa kabla hujaambiwa Mungu alisema nini, wewe mwenyewe unajua Mungu anataka nini. Ukilala unajua Mungu anataka nini, na ukiamka unajua Mungu anataka nini. Kwa hiyo eti kwa sababu Mungu hajasema kwamba biashara haramu haziruhusiwi, ndo eti mtu aje huko ana bifu lake na mtu mwingine aje aniambie wewe Ali, kwa sababu na shida na hela, mimi nakupa bilioni 1, nataka mtu fulani umuue. Mimi kwa sababu mimi nafsi yangu inawasiliana na Mungu, nitamwambia bro, jiue wewe au nenda kamuue, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kabla Mungu hatujaonyeshwa Mungu alipoandika au Mungu alipokataza, kwa sababu yale ni maandiko yapo, yameandikwa na watu kama sisi, hayajashushwa kutoka mbinguni, yalishushwa kwenye vichwa vya watu, wale watu wakatumia vichwa vyao kuandika, walivyoandika ikatufikia, lakini wameandika zamani.
Kweli.
Kwa kama waliandika pia beti na hairuhusiwi, sasa hivi wabadilishe inaruhusiwa.
Naomba nikuchallenge kidogo. Kuna kazi ambazo zina hofu ya Mungu? Je, na kama zipo ni zipi? Na kwa upande wa pili, je, kuna kazi ambazo sio ambazo zina hofu ya Mungu? Kwa sababu kwa mfano mtu ambaye anafanya kazi labda tuseme Aces na ni waiter, hiyo ni kazi yenye hofu ya Mungu?
Ile ni kazi nzuri. Kuwa waiter, eh? Ni kazi nzuri. Wewe si wa kiume unasumbuliwa na hata kwa mwanamke pia ni kazi nzuri. Sasa sema tu wanawake wao wenyewe ndo uwaga wanashindoga kujiseti vizuri kwenye hizi kazi, kwa sababu mzazi hapa, mzazi wako kabisa kama anakupenda, labda yeye ana hofu ya Mungu, akisikia unafanya labda kazi kama hivyo kwenye bar au Aces, yeye kitu cha kwanza anaamini kwamba wewe unafanya kazi ya haramu.
Sawa.
Lakini ile kazi sio haramu brother, sio haramu kabisa. Sasa kwa sababu wao wanawake wanavyozitumia ni tofauti. Sasa hivi wanavyotumia wanawake wengi kwenye zile kazi wanajiuza. Huo ni ukweli ambao tunauona. Yaani hata wewe ni mwanaume sasa hivi ukijaribu, kuna baadhi ya mawaiter sio wote, waitress, baadhi ya mawaitress sio wote. Unaweza tu ukamjaribu, bwana ese, mimi natamani twende wote, nina kiasi fulani hapa, manini la 200,000. Akatai. Wachache watakataa wanayejielewa, sababu kuna wengine wanafanya hizi kazi ni wake za watu. Lakini kuna wengine wao amepangisha, waogope sana wadada waliopangisha afu hawana kazi ya maana mjini. Umeona eh?
Tuwaogope.
So waogope sana. Kwa hiyo unakuta amepangisha afu anategemea ile kazi pale.
Na ile kazi mara nyingi zile kazi za waitress hazilipagi sana. Unakuta mtu analipwa 200,000 kwa mwezi, akizidi sana sehemu kubwa labda 400,000. Yaani ni hela ndogo. Kwa sasa zile hela ndogo ana nauli anatakiwa atoe, ana nini. Sasa kwa sababu wanawake wao akili yao huwaga wana akili kubwa lakini wanafikiria pafupi. Kwa hiyo yeye anaamini kwenye shortcut. Sawa? Anaamini vipi kwenye shortcut? Ni tofauti kabisa na mwanaume. Mwanaume yeye atapambana kila paka dakika ya mwisho paka ahakikishe.
Yes.
Kwa hiyo maisha ya kazini ni sawa sana na maisha ya chuo. Kwamba wanawake wengi wanaishi wa chuo wengi unakuta asilimia kubwa wanajiuzauza, lakini wanaume hawajiuzi na wanaishi na wana maisha ya shida kuliko hata wanawake. Na ndio hivyo hivyo kwenye kuajiriwa.
Yaani tupunguzie dozi hai, tupunguzie dozi.
Wanawake sawa. Na ndio hivyo hivyo wanawake wakiwa wameajiriwa kwenye hiyo bar. Mwanaume so, yuko yeye na mwanaume, mwanaume hajiuzi na anaishi. Sawa, anaishije anajua mwenyewe.
Anajua mwenyewe.
Lakini mwanamke anaona si mtu amekuja anaongea na shoga yake. Yule baba pale ameniambia ananipa 500,000 leo. Nikatae. Rafiki yake anamwambia, he, shoga, maisha yalivyokuwa ghali, una hela ya kodi wewe, kuna mtu anakulipia?
Kwa nani atajua?
Nenda, nani atajua? Kwani itabaki hapo usoni? Sasa unaona ushauri wao ndio wao wanafikiria pafupi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta tu kwa ushauri ama pia kwa akili yako mwenyewe unaona ni sawa. Lakini mimi mwanaume kwa sababu siwezi nikajiuza, napambana kwa yani mimi nitalia na Mungu na nitalia na ninachokiona kinawezekana na nitafanya na nitaishi. Na maisha ya kazini na maisha ya chuo ndivyo yalivyo, na maisha ya mtaani ya wanaume sisi tumefanana. Na wanawake nao pia vile vile wengi wao wamefanana.
Kwako hiyo ipoje? Kuna muda naona kama unataka kumcrush. Unataka kumwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu nisikie kutoka kwako.
Sasa hivi kuna wanaume pia ambao wanajiuza.
Na?
Kuna wanaume pia ambao wanajiuza sasa hivi.
Unasema?
Ndio. Wanapenda mishangazi. Au hujasikia hiyo misemo ya mjini?
Lakini wanawake ambao
Ni asilimia kubwa. Kwa wanawake kweli ni asilimia kubwa wapo.
okay, sawa.
Lakini pia sasa hivi kuna wanaume wanahitaji wanawake wenye pesa ili wawadange. Mfano mzuri, na rafiki yangu hajaolewa, alikuwa kwenye mahusiano, ana kazi nzuri, ana mshahara mzuri. Alikuwa na mwanaume kwenye mahusiano, mwanaume naye ana kazi, sema ni ya kawaida. Yule mwanaume alikuwa anamuomba rafiki yangu mimi pesa. Akimtumia wanaelewana, asipomtumia inakuwa ni ugomvi, yaani wanakuwa hawako sawa kwa sababu tu huyu msichana hajafanyaje? Hajamtumia kiasi cha fedha alichokuwa anataka. Kwa at the end of the day, kuna baadhi ya wanaume pia wanajiuza au wanapenda wanawake wenye pesa kama sehemu ya wao kujiendeleza au kurahisisha mambo yao.
Kwa
Sasa hao wanaume ambao wanajiuza sasa ndio hao wanaume wenye akili za wanawake. Lakini mwanaume mwenye akili ya kiume ambaye amezaliwa naye hawezi kufanya hivyo. Au nakosea?
najaribu kuwaza, najaribu kufikiria kwa sababu ukisema hivyo Brother Ali, nachojaribu kukitafuta ni ile sehemu ambayo tunaweza tukakutana kwamba kama mwanamke anaweza akapata shida akaomba msaada kwa mwanaume akapata kiasi fulani cha fedha akapata uwezesho katika shida yake ikaisha. Kwa nini Brother Ali umepata shida ukamwomba mwanamke pesa ikawa mbaya, ikaonekana Brother Ali bwana ana akili kama ya mwanamke?
Ngoja nikueleweshe.
Asante brother.
Alichokizungumzia dada yeye ni kitu kimoja. Amesema kwamba siku hizi kuna wanaume wanajiuza.
Sawa.
Kwa mwanaume ambaye anaomba hela kwa mwanamke sio kwa sababu mimi naweza tukawa nafahamiana na sister hapo nikamuomba hela. Sawa? Sio mbaya. Lakini kujiuza anachozungumzia mshangazi, yani kwamba uende udeti na mshangazi upate hela, hizo ni akili sasa za kike. Yani hizo ni akili za kike sasa kufikiria hela rahisi. Sasa mwanamke, labda nikupe mfano mzuri kwa sababu sasa tunazungumzia biashara haramu.
Yes.
Biashara haramu ambayo mwanamke anaweza akaifanya kwa haraka haraka apate hela ni kujiuza.
Chap chap.
Chap chap. Na biashara haramu ambayo inaitwa haramu ambayo mwanaume anaweza akafanya haraka haraka apate hela, betting.
Bet. Ali is in the house, ladies and gentlemen.
Si nimesema sahihi? Hiyo ni yani wanaume wote, yani wanaume ndio maana wengi sasa hivi wanabeti sasa hivi. Hiyo ndio biashara haramu ya kwanza. Ndio maana wanaume wengi wanabeti.
Na biashara haramu kwa wanawake?
Kujiuza.
Twende kwenye reality check. Hiyo imeeleweka. Hiyo imeeleweka. Yaani sitaki hata kurudia. Madam, ni what's the real meaning of success?
The real, kwangu mimi, the real meaning of success ni kwanza kuwa na afya njema.
Yes.
Hicho ni kitu cha kwanza. Na kuwa, cha pili ni kuwa mentally okay. Kwangu mimi hayo ndo mafanikio ya kwanza kabisa ya mwanadamu, ukiachana na magari na nyumba na fedha. Hivyo vitu viwili kwangu mimi ndo success.
Sawa.
Yani hivyo ndo vitu vya kwanza.
Lakini kuna watu ambao ni wazima lakini wanajiona kama bado hawajafika mafanikio. Ali, kwako wewe, what's the real meaning of success?
Naam. What is the meaning of success?
Yes.
Success huwa ina hatua zake kwanza. The first meaning of success, I can say, kujielewa kwanza. Who are you? And what are you doing? And what you are supposed to do. That is very important. Hiyo ni meaning namba moja ya success. Kwa sababu kuna kufanikiwa kwingi. Sawa, eh? Kuna kufanikiwa labda kufaulu vizuri shuleni.
Yes.
Kuna kufanikiwa kimaisha kuwa tajiri. Na kuna kufanikiwa labda kwenye career yako ukapata tuzo. Kwa mafanikio yako mengi. Wewe unazungumzia mafanikio yapi? Hebu categorize alafu mimi nikujibu kutokana na utakavyosema.
Nashukuru. Nachojaribu kumaanisha financially. Hapa mimi nimefanikiwa katika biashara, katika uchumi. Sana sana katika uchumi. Je, nikifikia hatua gani katika uchumi nitajiterm as successful person?
Sorry. Naweza nikaiongelea hiyo mimi kama mimi.
Sawa, karibu.
Okay. Kama swali lako ndo lilikuwa ni kwa hapo, kwa upande wangu mimi kama mimi, mafanikio kwenye upande wa biashara makubwa ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba nimefikia matakwa ya wateja wangu. Labda product ninazouza zimewaletea matokeo,
Sawa.
au mteja amepata yale matokeo aliyokuwa anategemea ayapate baada ya kununua bidhaa yangu. Hayo ni mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio ya pili kwa upande wangu mimi ni kuweza kuwashika mkono watu wengine ambao wako chini. Kwangu mimi iko hivyo.
Kwako wewe ndio iko hivyo. Okay. Ushatengeneza illegal money?
Ya kubeti sawa.
Nje ya kubeti.
Hamna, ni kubeti.
Ah, ni kubeti. Sawa. Je, pesa ina maadili kweli? Pesa ina maadili yote?
Inayo maadili. Maadili ni vile unavyoitumia.
Maadili ndivyo unavyotumia, sivyo unavyoipata.
Sio unavyoipata.
Sivyo unavyoipata. Kama tumekubaliana hivyo, si ndio?
Maadili.
Basi tusichague namna ya kupata pesa.
Sasa hiyo ni wewe na moyo wako.
Fedha ni jinsi unavyoipata kwanza na jinsi unavyoitumia.
Kama tumesema it has no morals, kama ina maadili, basi maadili hapo ukiipata unavyoitumia. Lakini yani si nisemeje?
Mimi nimeshakuelewa.
Asante.
Maadili ya fedha yapo kwenye unavyoipata na unavyoitumia.
Nakataa.
Kwa nini?
Maadili ya pesa sio namna unavyoipata, namna unavyoitumia.
Tukiachana na mambo ya kuweka, ya kutumia sijui vitu kwa bajeti au kuishi ndani ya kutokana na kipato ulichonacho, achana na hiyo. Maadili ya fedha yako pia kwenye namna unavyoipata, nikimaanisha kwamba ndo tunarudi kule kwa Brother Ali. Kuna wasichana wanapata hela kwa kujiuza. Je, hayo ni maadili mazuri ya kupata fedha?
Brother Ali amesema pesa haina maadili.
Hapana. Hapana, sio maadili mazuri.
Sasa ina maana tunarudi kule kule kwamba fedha, kwenye fedha kuna maadili ya kuipata fedha na kuna maadili ya kuitumia fedha. Hivyo vitu vyote Huwezi kuchukua kimoja hapo, vyote viko sawa. Yaani vinatakiwa viendane. Umeipataje fedha na unaitumiaje hiyo fedha uliyopata?
Unajua kwa nini bado nitapingana na nyie? Mungu tu anisaidie na watu tu wanielewe kwamba kwangu mimi kabisa, wewe tafuta pesa bwana unavyojua. Tafuta pesa unavyojua.
Naomba mkurugenzi aongee.
Eti Ali, hebu turumbane mimi na wewe hapa Ali.
Naomba mkurugenzi aongee.
Wewe tafuta pesa unavyojua. Kama unaweza Ali, kuna watu wana shida Ali. For example, kuna mdada anayejiuza. Twende hivyo straight. Mdada anajiuza. Na hivyo ndivyo anavyoishi. Hivyo ndivyo anavyosomesha watoto wake. Hivyo ndivyo anavyosomesha nini? Ndugu zake.
Ndugu zake.
Hivyo ndivyo anavyowalea wazazi wake. Na hivyo ndivyo at least anavyoona kuna future. Leo hii Ali anakusikia ukisema mtu anayejiuza apate pesa sio maadili mazuri.
Hivi unajua kuna wadada ambao wanajiuza na wameshafanikiwa na bado wanaendelea kujiuza.
Si ndio maana ya kazi. Hata ukifanikiwa utaendelea kufanya kazi brother Ali.
Kwa sababu iko hivi, unapoanza biashara haramu,
Ndio.
sawa, unapoianza ujue lile ni pepo. Lile ni pepo. Na pepo likisha kuingia, na kwa sababu wakati unaanza, yani iko hivi, ukianza na Mungu utamaliza na Mungu. Na ukianza na pepo utamaliza na pepo na shetani.
Yes.
Kwa sababu mtu wakati anaanza kujiuza au kuuza madawa kulevya, anaamini kwamba nikishapata hela zangu nitafungua zangu biashara, nitaachana na hii issue. Lakini mimi nawajua kuna wadada wengi tu wameanza kujiuza wakiwa chuo, mpaka wametoka chuo bado wanajiuza na wamefanikiwa na wana maduka makubwa tayari mjini Dar es Salaam, wengine Arusha, lakini bado wanajiuza. Si ulisema kwamba ukijiuza ukifanikiwa utaacha? Mbona unaendelea kujiuza? Si umeshafanikiwa, umeshapata na biashara?
Acha.
Acha, endelea na biashara. Sasa pepo lisha kuingia, kwa sababu ulianza nalo utamaliza nalo. Labda aje akusanue mtu, sio wewe sasa.
Sio wewe sasa.
Aje akusanue mtu. Unaona, ulishawahi kusikiaga story, mimi haijai nitokea, lakini ulishawahi kusikiaga story zamani wanasemaga kuna mdudu mmoja ulikuwa ukimruka unapotea. Ushawahi kusikiaga?
Yes.
Wanasemaga yule mdudu ili usipotee, labda itokee mtu amekugusa, ndo unarudi kwenye akili yako ya kawaida. Mimi sijui ni story, lakini story ambazo tumekuwa tunakutana nazo. Kama wewe umeisikia basi hata wewe ukaisikia.
Yes.
Hata hao wote wamewahi kuisikia hiyo story, lakini hatujawahi kukutana na huyo mdudu. Si ndio eh? Sasa na kwenye hiyo issue ya pepo sasa, mpaka mtu aje akusanue, yani kama either labda ni mtumishi wa Mungu, shehe ametokea, au ni rafiki yako tu wa karibu, au ni mzazi, akaja akakwambia hivi, unajua hichi unachokifanya sio sahihi, afu akakuelekeza njia sahihi. Sasa wewe sasa hivi ushafanikiwa, acha na madawa kulevya. Wanaouza madawa kulevya bro ni matajiri vibaya mno, wana hela nyingi.
Pablo Escobar.
Kama huyu aliyokamatwa juzi kati hapa Mexico, yule mtu alikuwa na hela tayari. Sasa kwa nini aliamua kufanya ile biashara? Si angeacha? Si alisha, kwani lengo la kufanya ile biashara si ilikuwa ni ili afanikiwe? Sasa mpaka kuja kuhangaika, kuja kukamatwa na serikali na nini, si angeacha, angekamatwa?
Angeacha kweli.
Angeacha tu, yani kule kwamba nimeshafanikiwa, nimeshapata uwezo huu, mtaji, nimetafuta mtaji nimepata, anaacha. Mbona wako watu wengi wanayebeti wamefanikiwa kupata mtaji kwenye kubeti na wakaacha kubeti na wakafanikiwa? Ndo pale pale tunarudi kubeti sio haramu. Sababu naweza mimi nimebeti hapa nimepata milioni 100 na beti ya nini tena? Nimeshashinda na beti ya nini tena? Labda ni beti for fun. Kuna ile tu kubeti tu for fun. Tayari na hela, kwa sababu matajiri, mfano kama matajiri wana beti nini unafikiri? Ni for fun, unajua kuna raha yake ukishinda.
Ni fani tu. Yes.
Yani kama Davido anavobetigi au nani huyu, nani Drake.
Drake, yes.
Drake abeti ili apate hela brother, yule ana hela.
Kweli.
Yule ana make a lot of money per day. Inaweza ikawa hata ana make millions of dollar per day, si ndio? Lakini anabeti yule for fun, yani kitu tu anakipenda anafanya for fun. Lakini huwezi ukaniambia unafanya biashara ya haramu for fun. Yaani wewe unajiuza, unaenda kukutana na mtu huko mwingine haeleweki, mwingine anakunyanyasa. Sababu kwenye kujiuza wanawake wanajua wanakutana na changamoto nyingi. Kwenye kujiuza kuna wanaume unakutana nao wanakunyanyasa kingono.
Kweli.
Si ndio? Sasa wewe uendelee kukubali kuendelea kunyanyaswa na hao wanaume unaokutana nao wanakudhihaki, kwa sababu sisi wanaume tuna tabia ya kumdharau mwanamke ambaye anajiuza. Yaani tuko hivyo, yani kama walikuwa wanawake hawajui, mimi leo nawaambia wajue. Sisi wanaume tunadharau wanawake wanaojiuza.
Huo ndo ukweli. Kwa hiyo tunawachukuliaga poa, yani waga kwamba yani wewe si unajiuza fresh. Kwa I have my money. Kwa hiyo natumia ninavyotaka. Wewe nimekununua, wewe ni Hennessy yangu, acha nikukunywe. Si ndio? Na ndio hivyo hivyo madawa ya kulevya sasa. Sawa? Huwezi kuniambia unauza madawa ya kulevya for fun. Wewe unajua kabisa hapa nikishikwa na serikali hapa, yani mimi ndo kuisha habari yangu. Alafu wewe unaendelea kufanya that, yani haiwezi kuwa for fun, lakini kubeti unaweza kufanya for fun. You have money lakini unabeti, ushinde alafu ufurahi, ase nimeshinda. Una enjoy kinoma. To beti ni halali.
Umezungumzia mtu ambaye amejiuza akafanikiwa. Nikuulize mwanamke kabisa.
Karibu.
Mtu ambaye mdada ambaye amejiuza amefanikiwa, na pengine tunawajua baadhi ya watu wakubwa na tuna stories zao tunazifahamu.
Ndio.
Hiyo imekaaje kwa upande wako wewe? Kwangu mimi ukijiuza ukafanikiwa, naweza nikakujaji it's not right. Kwa upande wako, is it right or wrong?
Kwangu mimi
Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wana shida, kuna watu wana matatizo, na kuna watu wanaifanya kwa kupenda ili wapate kipato. Si ni kama kazi zingine?
Ndio.
Je, kwa wanawake sasa, wazungumzie wanawake wewe.
Kwangu mimi naweza nikasema sio sawa. Sio sawa kwa upande wangu mimi. Lakini kuna ile kama brother Ali alivyoongea hapo, kuna ile mtu anakuwa anafanya hiyo biashara alafu anafanikiwa, alafu anabaki ndani ya ile biashara. Hiyo ndo mbaya. Alafu kuna mtu pia anakuwa anafanya hivyo vitu lakini havimnufaishi, yani anakuwa anatesa mwili bure. Hiyo ndo mbaya zaidi. Nachotaka kusema ni nini? Ukiamua kufanya hicho kitu ni kibaya kweli, lakini ukiamua kukifanya hakikisha kinakufanikisha.
Hakikisha kinakufanikisha.
Na kikisha kukufanikisha, tafuta namna ya kuachana nacho. Kwa sababu kilichokuwa kinakufanya ufanye hivyo si shida. Ukishatatua shida yako, tafuta namna ya kuachana na hicho kitu. Baada ya kupata hela nyingi, ufanye biashara nyingine ambayo ni biashara yenye nuru.
Sawa.
Ni biashara yenye nuru.
Huoni eti brother, huoni kama tuna encourage watu kufanya vitu ambavyo havifai kwa reason ya kufanikiwa?
Tume encourage wapi?
Hiyo utaikata.
Mimi si encourage watu wafanye vitu haramu. Mimi nakataa kabisa. Yaani hebu wanawake tuanze.
Ndio maana mimi nikasisitiza. Ndio maana mimi nikasisitiza nikasema sio sawa. Sio sawa kwa mwanamke kufanya kitu.
Ali mimi bwana brother Ali, mimi mnanichanganya bwana.
Sio sawa.
Mimi mnanichanganya bwana.
Yaani point ya juu kabisa sio sawa, lakini kuna ile sio nisemeje.
Hebu wanawake waje tuwape odds. Bora tuwape odds.
Mimi naomba niwaongelee. In short sio sawa.
Anyway, kwa sababu ninachojaribu kufikiria kama kazi yangu mimi ni mbaya lakini ikinifanikisha ni sawa. How? Basi bora basi niendelee kufanya kazi hata kama sawa ni mbaya. Najaribu kutafuta jibu ambalo ni sahihi, kutafuta namna ya kufanya hivi ili mtu bana asibague kazi.
Ngoja nikuulize mfano mzuri sana.
Ndio brother. Ndio.
Enda ikawa tunachoongea leo kikafika duniani, si ndio?
Amen.
Kwa lazima tuongee ukweli na watu waelewe, si ndio?
Kweli.
Brother, kwa nini unaajiriwa?
Ili nipate maisha.
Ili upate hela. Na lengo la kupata hela ni ili nini? Ngoja mimi nikusaidie kujibu. Alafu nije niunganishe na hiyo biashara haramu hapo. Alafu utaona inaingia vipi. Mimi mfano, lengo langu la mimi kuajiriwa lilikuwa ni nini haswa? Lengo la mimi kuajiriwa na kufanya kazi lilikuwa ni ili nipate hela ya kusogeza maisha ya kila siku ambayo naishi.
Yes.
Lakini lengo lingine ni ili nije nipate mtaji wa kujisimamia mimi kama mimi.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo unavyoajiriwa, kuna kipindi kinafika unaamua kustop kuajiriwa na kuamua kufanyaje? Kufungua biashara yako. Sasa chukulia mfano kama wewe dada unayejiuza. Chukulia mfano ile ni ajira, sasa umeajiriwa. Si ndio? Kwa sababu Kwa nini usiweke ile ajira yako sasa ambayo umeamua, wewe umeamua, lakini hatukushauri ujiuze. Wewe umeamua ujiuze. Kwa nini usiweke limit kwamba kipindi fulani kikifika na acha hapa. Sasa najisimamia, nafungua biashara yangu, sitaki tena kujiuza. Kama ilivyo kwa waajiriwa wengi, wakishajipata wakapata mtaji, wanaamua kuacha kazi na kufanyaje na kujiendeleza, kujikuza. Kwa nini inakuwa ngumu kwenye kujiuza? Umeshafanikiwa, umeshapata biashara, umefungua maduka, umemjengea mama yako, bado unaendelea kujiuza. Why? Na kwa nini mtu ambaye ameajiriwa akaacha kuajiriwa akaamua kujiajiri na kujisimamia akawa tajiri, mbona asifanye ile kazi? Wewe unaweza ukawa umefanikiwa afu uendelee kuajiriwa? Ni wachache wako ambao wanafanya hivyo, si ndio?
Hapana.
Ni wachache. Labda anaweza akafanya ile kazi for fun au akaamua tu kwa sababu nilipotoka labda nilikuwa natreatiwa vizuri, kwa ngoja niendelee kuwafanyaje, kuwasupport, kuwasaidia. Hilo pia linawezekana, si ndio? Inategemea tu mnaishi vipi na yule mwajiri wako, si ndio? Sasa kama hamjaishi hivyo, labda wewe ukaamua kujiajiri, na wewe ambao umeamua sasa kujiajiri kwa kupitia biashara yako ambayo ulikuwa unafanya kujiuza, kwa nini usistop kujiuza afu ukasimama kwenye biashara zako? Kwa nini unaendelea? Yaani una hela, yani una hela tayari, mdada unakuta hata ameshamjengea mama yake, kwa sababu asilimia kubwa wadada wengi ambao wanajiuza wanakimbiliaga kuwajengea mama zao. Kwa nini hawajengei baba zao? Kwa sababu mama zao ndo wanawasapotigi mara nyingi kwenye vitu kama hivyo. Mama anaona mtoto anafanya ujinga anamsupport. Hiyo tunaona na tuna ushahidi, si ndio? Lakini baba asapoti ujinga. Ndio maana hawajengei baba, wanawajengea mama zao. Sasa umeshamjengea mama yako, umeshajijengea na wewe nyumba yako, na umeshafungua biashara, bado unaendelea kujiuza. Wewe unataka nini? Shetani ashakuingia hapo, tunasubiri mchungaji aje akuokoe.
Bwana, twende break fupi. Tutafakari haya. Tutarudi tena.
Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha IAA wanatangaza nafasi za mafunzo ya siku 3 kwa viongozi mbalimbali wa umma. Mafunzo hayo yatahusu ukuzaji wa uadilifu, uwajibikaji, uaminifu na utawala bora kwa viongozi wa umma pamoja na masuala mengine mengi. Viongozi wanaohusika kwenye mafunzo haya ni wale waliotajwa kwenye kifungu cha 4 cha Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma sura ya 398 kama ilivyofanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali notisi namba 857 la tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Kwa maelezo zaidi piga simu kupitia namba zifuatazo: 0752 883 222, 0687 638 295 au tembelea tovuti ya www.bcu.iaa.ac.tz au tumia barua pepe bcu@iaa.ac.tz.
Bwana, tumerudi tena kutoka kwenye break yetu fupi. Na kwa kweli you can tell kwamba pressure ni kubwa hapa ndani. Yaani mimi mwenyewe hapa kichwa kinataka kichwa kinawaka moto bwana. Niwe tu mkweli. These people wamenipa challenge kubwa sana. Hebu imagine. Nikupe tu wazo. Je, hivi unaamini kwamba ukijiuza ukapata mafanikio na ukaacha kujiuza, alafu baadaye ukaja kwenye kamera hivi unaanza kutuambia bana, mimi nimefanya kazi sana, nimeuza nyanya, kumbe ulikuwa unajiuza. Anyway, Badali, tuambie.
Ambacho naweza kusema wakati tunatoa lawama kuhusiana na watu ambao wanafanya biashara haramu, kuna kitu kimoja tusikisahau, na ni kitu muhimu sana naweza nikaongea leo, watakaosikia wasikie.
Yes.
Kuna haka kamsemo wanasemaga mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sawa? Na vile we mwenyewe unavyoishi, kwa sababu kila mtu ni mzazi. Hata kama bado hujawa mzazi, utakuja tu wakati wako utakuwa mzazi, utakuwa mama na utakuwa baba, si ndio? Unapopita katika kipindi cha kuwa mzazi, naweza nikashauri leo, kile kipindi inabidi uwe makini sana na vitu wewe kama mzazi, either wewe ni mama au ni baba, kuwa makini sana na vitu unavyovifanya, vitendo, matendo yako unayoyafanya.
Sawa.
Ndio atakaye kuja kudetermine chochote kitakachokuja kutokea kwenye maisha yako na ukoo wako na watoto wako. Kwa nini nasema hivyo? Mfano, wewe unafanya biashara haramu sasa hivi, unauza madawa kulevya. Au labda wewe umeajiriwa popote tu ulipoajiriwa, labda umeajiriwa serikalini au popote. Alafu wewe ukawa labda muuaji. Unaua watu. Si ndio? Wewe ni mzazi, una mtoto, una watoto. Unaamua kuua watu. Si ndio? Labda kupitia biashara yako haramu unayoifanya au hiyo hela ambayo sio halali unaipata. Wanaposemaga malipo ni hapa hapa duniani, Mungu hakulipi huko. Mungu anakulipa hapa. Sawa? Kwa hiyo mtoto leo ambao tunamuona anajiuza, kwa asilimia kubwa ni malezi na tabia ambao wazazi wake waliishi. Wewe ulikuwa unanyanyasa watu. Wewe unategemea Mungu anakulipaje? Anakulipa kwa design hiyo. Kwa wakati mwingine mtu tunapomkuta anafanya biashara haramu tusimlaumu. Pengine matukio na matendo aliyofanya wazazi wake zamani ndio amepelekea yeye ile biashara haramu anayoifanya kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Hatukatai kila mtu anafanya dhambi, lakini inategemea ulifanya dhambi gani, ulimtendea mtu ubaya gani, na yeye akamuomba Mungu akasema ipo siku utalipa. Hiyo siku ndio hiyo sasa ambao unaona mtoto wako anafanya maovu, ndio siku hiyo sasa. Kwa hiyo tusiwalaumu watu wanaofanya biashara haramu. Malezi na matendo wazazi wao waliokuwa wanayafanya ndio wamesababisha wao wafike hapo. Na pengine ukiacha wazazi, pengine ni kundi wanalokutana nao. Kuna wengine wanafuata mkumbo. Ameishi tu kwenye kundi la ambalo yeye hakufikiria. Ameishi labda na mvuta bangi kwa sababu mimi nimeamua labda kuvuta, labda mimi navuta zangu bangi. Na sisi mvuta bangi ana tabia moja. Akivutaga akiwa na wenzake hataki kuvuta mwenyewe, anataka washirikishe na wenzake. Umeona? Sasa hiyo sasa sio wazazi, hiyo ni wewe na kundi lako. Kwa mimi nachoweza kushauri kama mwanadamu, uwe mtu mzima uwe mtoto, kuwa makini na kila hatua unayoifanya. Hakikisha kila hatua unayopiga dua, kila hatua unayoifanya kumbuka kumuomba Mungu ili akuepushe na mabaya yote na biashara haramu ambazo zitajitokeza, na akuwezeshe upate kile kilicho bora, ufanikiwe, ufike kuwa na mafanikio makubwa na usaidie wengine. Sawa? Kwa wale wanaojiuza, wanaofanya biashara haramu, wacha wafanye, kwa sababu akili yao ndo imeishia hapo. Na sisi ambao tunafanya biashara halali, acha tufanye, kwa sababu akili yetu ndo imeishia hapo na ndo tulivyoongozwa tufanye hivyo. Kwa kila mtu yuko sahihi kwa kile anachokifanya kwa upande wake, na haendelee mpaka pale atakapoona kwamba kumbe sikuwa sahihi, acha nifanye kitu sahihi. Lakini ahakikishe anamuomba Mungu, na akiongea na Mungu, ukiwa unaongea na Mungu kwamba je, ninachokifanya ni sahihi ama sio sahihi, Mungu atakuonyesha. Tatizo sisi tunapofanya hata hizo biashara haramu, tunajisahau kuna Mungu. Lakini tukimkumbuka Mungu, Mungu atatuonyesha njia sahihi na atatuambia hapa ulipo sio sahihi, ondoka tena haraka sana. Hayo ndo yangu naweza kusema.
Madam, umezungumzia, ninaongea kwa sauti ya juu kabisa. Umezungumzia kuutumia mwili wako, usiutumie mwili wako vibaya. Ukitumia mwili wako vibaya. Hebu niambie hiyo point yako, nimeipenda. Kwa nini? Okay, ukichagua kufanya illegal business, fanya ufanikiwe.
Ni kweli, iko hivyo. Iko hivyo, lakini mimi si normalize kujiuza.
Sawa.
Unajua kuna biashara ambazo ni illegal. Na kila mtu ana dhambi yake. Hatujajua watu wanaojiuza. Kila mtu ana dhambi yake. Sema sisi wanadamu tumeumbwa hivi. Tuna tabia ya kuona dhambi hii ndo kubwa. Lakini kila mtu ana dhambi yake na kila dhambi ina matokeo yake. Pale kwenye matokeo sasa ndo dhambi, yani kwa Mungu kwanza dhambi zote ni sawa. Lakini kwenye matokeo ndo kuna utofauti.
Sawa.
Ukiwa mwizi, ukiwa jambazi, madhara utakayoyapata ni makubwa kuliko mtu mdokozi yule mdogo mdogo. Si unanielewa hapo?
Sawa.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Sihalalishi kujiuza. Sihalalishi kabisa kujiuza.
Sawa.
Ni vibaya tena sana. Lakini mimi nadhani kila mtu ashinde mechi zake.
Asante.
Lakini tumshirikishe sana Mungu kwenye mambo yetu.
Okay.
Maana kuna hata wezi wakienda kuiba, kuna wezi wanaenda kuiba, wanamuomba Mungu asikamatwe hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani tumshirikishe tu Mungu kwenye kila tunachokifanya ili Mungu.
Brother Ali, ni kitu gani, na hii swali ni la kwenu nyote, ni kitu gani kinatofautisha illegal money, pesa haramu ama pesa safi ama kazi nzuri na kazi haramu? Ni mstari gani ambao unatenganisha illegal business na legal?
Mstari ambao unatofautisha illegal business na legal.
Yaani kwamba huyu mtu bana, hii ni biashara ambayo kweli ni ya kipato ambacho ni sahihi na ni sawa kabisa, lakini huyu hii ni biashara haramu na hii sio biashara haramu. Ni mstari gani ambao unagawanya hapa katikati?
Sasa kwa sababu biashara haramu ni siri ya mtu, mara nyingi mtu haezi, yani mtu akifanya biashara haramu hajitangazi. Sawa? Ukiona mtu anafanikiwa, asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa nasema, sio kwamba ni wote. Kuna watu wengi wanafanikiwa lakini hawataki kuonyesha mafanikio yao. Au wanakuaga na mbili. Huenda ikawa labda anafanya kweli biashara halali lakini anaogopa. Yeye anaishi na ile imani ya kwamba watu wakijua unachofanya wanaweza wakakupoteza, of which sio kweli. Sawa? Lakini asilimia kubwa unakuta kuna biashara haramu anaifanya, alafu hataki kusema. Lakini kama kweli mtu unafanya biashara yako halali, hauwezi kujificha. Kwanza unakuwa huru. Ukiwa unafanya biashara unakuwa huru, yani huru kabisa, unajiachia, unaweza ukaizungumzia mahali popote, unaweza ukamfundisha mtu yoyote. Lakini biashara haramu, yani mimi nauza madawa nijiseme kwamba nauza madawa, awe taarifa zikifika, yani ni sawa sawa tu na ile huko darasani kwenye chumba cha mtihani, si ndio? Umeandika majibu, wewe mtoto wa kike umeandika majibu kwenye paja, he. Utasema darasani kwamba pale nimeandika majibu, wewe unawaamini wale wote? Wewe utatumia wewe kama wewe. Lakini ukiwa unatoa kichwani, utaita booklet za kutosha kila saa, niongezee booklet, si ndio? Na ndio hivyo hivyo.
Umesikia? Aha, yes, nilikuwa kuna swali ambalo limekuja kichwani kwangu. Kuna msemo, big money never comes clean. Big money never comes clean. Yeah. Eti Ali. Tunajua kwamba pesa kubwa haiji
Kirahisi.
safi, wanasema, yani haizi kuwa safi. Tutafanya kazi sana mpaka tufikie hiyo hela.
Kwa sisi asilimia kubwa, kwa sisi, nizungumzie kwa sisi wa Tanzania. Unajua kila kitu ni imani.
Kila kitu ni
Unajua ukiamini kwenye imani ya kijinga, sawa, ndio hivyo inavyokuwa kwa upande wako wewe, sio kwa watu wote.
ndio. Sawa.
Wewe huwezi kuniambia kwamba eti kila mtu ambaye ni tajiri kabisa ana hela nyingi eti alipita njia za kona kona. Labda tuseme njia za kona kona alikwepa kodi za serikali. Kuna watu wengine labda njia za kona kona kuna kodi kodi alizikwepa, si ndio?
Aziluka, yes.
Lakini hela yake ni halali, si ndio? Lakini kuna mtu amefanya ameligo kila kitu na kodi amezifuata clear na amefanikiwa. Bro, tatizo si tunaonaga mafanikio madogo sio makubwa. Hilo ndo tatizo.
Sawa.
Umeelewa? Sawa. Mfano, nikupe mfano mzuri. Hii simu ni Oppo. Sawa? Ni milioni 4,500,000. Sawa? Si ni hela ndogo? Si ndio? Lakini mimi kabla sijapata hii simu nilimuomba Mungu. Sawa, nilikuwa naiona mtandaoni, nilikuwa natumia simu zingine, Oppo nyingine. Nikasema Mungu, I believe kwamba siku moja nitainunua ile simu. Si ndio? Na nikainunua. Na nilivyoinunua nilifurahi kinoma kwamba ninayo. Sasa yale mafanikio madogo ya hii simu, this is just a phone. Mafanikio madogo ya ile simu mimi kwangu ni makubwa. Makubwa sana. Kwa hiyo kama haya madogo ya simu ni makubwa, kwa nini hayo makubwa ya hela nyingi sio, yani ndio aonekane kwamba ni kitu cha, ni miracle?
Yes.
Sio miracle. Ni keep on praying, work hard, utafika. Yani hii kidogo hichi. Yani kwani ili ifike bilioni 1 inaanzia kwenye shilingi ngapi?
Yes. Shilingi 100.
Si inaanzia kwenye 100.
Yes.
Sasa kama hiyo inaanzia kwenye 100, Kwa nini kile kidogo wewe uione ni kidogo na kati ni kikubwa?
Thank you, brother. Thank you, brother.
That's what I can say.
Unataka kuongezea?
Hapana, lakini nimejifunza kwa Ali kwamba he is a very grateful man. Ni mtu ambaye hata vitu vidogo havichukulii kwa udogo, anavichukulia kwa ukubwa. Afu ni mtu mwenye shukurani sana.
Amekufundisha kwamba usibague gazi.
Eh?
Amekufundisha kwamba usibague.
Nimejifunza kuwa mtu mwenye shukurani hata kwenye vitu ambavyo naviona ni vidogo vidogo.
Yes.
Nimejifunza kuwa na shukurani kutoka kwake. Ndio kitu ambacho nimejifunza kwake.
Bwana, mimi natoka hapa lakini kichwa changu kimejaa mawazo mengi sana, mawazo mengi sana, mawazo mengi sana. Anyway, bwana, nimkaribishe Ali. Atuambie anapatikana wapi, what he does. Same to you, mom. Unaona umeleta biashara yako, you're free to promote. Yes, tuanzie kwako.
Thank you.
Ladies first. Tell us what you do. Ikiwezekana pia namba yako WhatsApp pia na yes, you're welcome.
Kwa majina naitwa Esther Tarimo, ni mfanyabiashara wa skincare, najihusisha na vipodozi. Nimejikita sana kwenye cosmetics za Korea ambazo pia nauza jumla kuanzia pisi 3. Napatikana Kiserian na kwa sasa hivi ni online store. Karibuni sana.
Na hizo product ndo hiyo inaitwaje?
Hii ni COSRX moisturizer.
Inafanya kazi gani?
Hii ina moisturize ngozi na kuhydrate.
Na kuhydrate.
Ni nzuri sana kwa mtu ambaye ana ngozi kavu. Ndio.
Na mtu anatambuaje ana ngozi kavu? How mtu anatambuaje ana ngozi kavu?
Inaonekana tu.
Mimi nina ngozi kavu au?
Wewe una combination skin.
Basi nitahitaji product moja.
Karibu sana.
Karibu.
Lakini pia napatikana Instagram kwa jina langu la Instagram ni renewing_beauty_Arusha. Namba yangu ya simu unaweza ukanipigia au unaweza ukanitumia message WhatsApp ni 0768 90 96 04. Karibuni sana.
Ali amenipa changamoto leo. Unajua tamani kipindi kiishe, lakini bado nina maswali mengi mno moyoni mwangu, mengi mno moyoni mwangu.
Mimi naomba umuulize.
Muda umetuishia. Ali ni ndugu yangu na nitamtafuta.
Ana madini mengi sana. Mimi naomba umuulize ayatoe hapa hapa na watu wengine tujifunze sasa.
Hapana. Yaani mengine siwezi ulizia hapa on camera.
Tunataka tujifunze.
Ali, unapatikana wapi?
Actually mimi napatikana hapa hapa Arusha.
Yes.
Yeah, nimekuwa Arusha kwa muda kidogo. Apart from kupatikana, kuna vitu ambavyo mimi navifanya pia.
Yes, karibu.
Na katika vitu ambavyo navifanya kwa sasa hivi, kitu kilichopo mbele yangu ni kampuni yangu mpya na rafiki yangu ambayo ni Tanzalux Safaris.
Yes.
Tanzalux Safaris ni still upcoming company. So we need a lot of things to do ili kuwezesha kufika kuwa kampuni kubwa.
Yes.
Kwanza tunahitaji sapoti ya marafiki na watu wasiokuwa marafiki. Na tunahitaji pia support ya Mungu as well. Kwa hiyo hii Tanzalux ni kampuni ya safari ambayo inafanya safari, na tukuifungua hii kampuni kwa ajili ya wazungu peke yake. Hii ni yetu sote, ni kampuni ya dunia nzima. So whoever think about doing safari in Tanzania, nikisema Tanzania namaanisha Tanganyika na Zanzibar. We are here.
We're here.
We can organize.
We can organize.
As long as ni safari,
We can organize.
activities zinazojihusisha na adventure yoyote ile, we can do it.
We can do.
Yes.
Bana, kama umesikia hawa ndo wageni wangu wa leo, lakini mimi bado ninaondoka na kichwa changu kinauma sana about money, illegal business. Yaani kuna anyway, tutengeneze pesa, tutengeneze pesa. Bana, usisahau kutufuatilia ndani ya social media zetu. Mimi naitwa Philip Opajero Jr, Instagram, TikTok kote wanipata kama Philip Opajero Jr. Until next time, bye.
Karibu The Sun of Africa, jukwaa pekee linaloangazia sauti, mawazo na vitendo vya kizazi kipya barani Afrika katika kuchochea maendeleo endelevu. Katika dunia inayobadilika kwa kasi, Afrika inabaki katika nafasi muhimu ya kuamua mustakabali wake. Kupitia jukwaa hili la The Sun of Africa, tunawaleta pamoja viongozi wa fikira, wabunifu, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kujadili namna ambavyo Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla inaweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Ndani ya jukwaa hili tutaangazia pia vipaumbele vya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2050 vilivyo sambamba na ufanikishwaji wa sera ya maendeleo Afrika ifikapo 2063, yani AU 2063. The Sun of Africa sio tu jukwaa la mazungumzo, bali ni mwamko. Ni nafasi ya vijana kusikika, kushirikishwa na kupewa mwelekeo wa namna ambavyo wanavyoweza kuwa sehemu ya suluhisho katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kimazingira. Huu ndio wakati wa Afrika kusimama na huu ndio wakati wa kizazi kipya kuchukua nafasi yake. Jiunge nasi katika The Sun of Africa, sauti ya matumaini, ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa Afrika bora. Kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok, iaamediatz.